Hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV pamoja na Bongo5.com, mimi naitwa Brian Hilary. Kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa hii ambayo imeweza kuelezwa na jeshi la polisi na nitakusomea kama ifuatavyo. Jeshi la polisi limesema baada ya kuendelea na uchunguzi wa mahojiano kuhusu vifo vya watu watatu ambao miili yao imefukuliwa nyumbani kwa mganga wa kienyeji aitwaye Nkamba Kasubi mkoani Singida, hatimaye jana Agosti 27, 2024 mganga huyo alikubali kuongoza polisi hadi kwenye mji wake mwingine uliopo kijiji cha Porobanguma, tarafa ya Kwamtoro, wilaya ya Chemba mkoani Dodoma na kuonesha mashimo mengine sita ambayo walifukia watu wengine wakiwemo watoto waliouawa na kuwazika na kufanya miili hiyo iliyofukuliwa kwa mganga kufikia 9 huku mwili mwingine wa 10 ukiokotwa porini. Taarifa iliyotolewa leo Agosti 28 na msemaji wa jeshi la polisi David Misime amesema baada ya taratibu za ufukuaji kufanyika ilipatikana miili ya Seni Jishabi mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa kijiji cha Porobanguma ambaye alipotea toka Machi 3 na walidai kumuua na kumzika Aprili 2024. Mohamed Juma mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa Nyamakumbi mkoa wa Singida ambaye alipotea Mei 15, 2024 na wao wameeleza walimuua kwa kumnyonga kisha kumzika Daudi Msaku mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa Gawidu mkoani Manyara ambaye alipotea Mei 27 na baadaye kumuua walichoma mwili wake moto kisha majivu yake kuyahifadhi kwenye ndoo. Huyu ndiye ambaye pikipiki yake ilikamatwa nayo Miraji Shabani Nyalandu akijaribu kutoroka baada ya kuona watuhumiwa wenzake wanakamatwa mfululizo na askari polisi. Mwingine ni Ramadhani Yusufu mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Kidika mkoani Manyara ambaye walimuua Aprili 2024. Mwenkwa Kasubi umri miezi 4, mtoto huyu ni wa huyo mganga wa kienyeji ambapo aliuawa Machi 2023. Make Sulemani Shabani Nyalandu umri miezi 2 aliuawa Juni 2023 na ni mtoto wa mtuhumiwa Selemani Shabani Nyalandu maarufu Hango. Watoto hao walizikwa wakiwa hai kwenye zizi la mifugo. Pia watuhumiwa walikiri kumuua Ramadhani Bakari Kilesa mwenye umri wa miaka 80 mkazi wa Porobanguma na kutupa mwili wake katika pori la akiba Swanga Swanga. Maiti yake ilipatikana Julai 25, lakini ilikuwa haijabainika kuwa aliuawa na mtuhumiwa hawa hadi jana walipokiri kumuua na kueleza sehemu walipomtupa ili mwili wake uliwe na wanyamapori. Mimi ni Brian Hilary. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Hili ni tukio la kusikitisha na tunaendelea kufuatilia zaidi kuhusiana na update ambazo zinatolewa na jeshi la polisi. Hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV pamoja na Bongo5.com, mimi naitwa Brian Hilary. Kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa hii ambayo imeweza kuelezwa na jeshi la polisi na nitakusomea kama ifuatavyo. Jeshi la polisi limesema baada ya kuendelea na uchunguzi wa mahojiano kuhusu vifo vya watu watatu ambao miili yao imefukuliwa nyumbani kwa mganga wa kienyeji aitwaye Nkamba Kasubi mkoani Singida, hatimaye jana Agosti 27, 2024 mganga huyo alikubali kuongoza polisi hadi kwenye mji wake mwingine uliopo kijiji cha Porobanguma tarafa ya Kwamtoro wilaya ya Chemba mkoani Dodoma na kuonesha mashimo mengine sita ambayo walifukia watu wengine wakiwemo watoto waliouawa na kuwazika na kufanya miili hiyo iliyofukuliwa kwa mganga kufikia 9 huku mwili mwingine wa 10 ukiokotwa porini. Taarifa iliyotolewa leo Agosti 28 na msemaji wa jeshi la polisi David Misime amesema baada ya taratibu za ufukuaji kufanyika ilipatikana miili ya Seni Jishabi mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa kijiji cha Porobanguma ambaye alipotea toka Machi 3 na walidai kumuua na kumzika Aprili 2024. Mohamed Juma mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa Nyamakumbi mkoa wa Singida ambaye alipotea Mei 15, 2024 na wao wameeleza walimuua kwa kumnyonga kisha kumzika Daudi Msaku mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa Gawidu mkoani Manyara ambaye alipotea Mei 27 na baadaye kumuua walichoma mwili wake moto kisha majivu yake kuyahifadhi kwenye ndoo. Huyu ndiye ambaye pikipiki yake ilikamatwa nayo Miraji Shabani Nyalandu akijaribu kutoroka baada ya kuona watuhumiwa wenzake wanakamatwa mfululizo na askari polisi. Mwingine ni Ramadhani Yusufu mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Kidika mkoani Manyara ambaye walimuua Aprili 2024. Mwenkwa Kasubi umri miezi 4, mtoto huyu ni wa huyo mganga wa kienyeji ambapo aliuawa Machi 2023. Make Sulemani Shabani Nyalandu umri miezi 2 aliuawa Juni 2023 na ni mtoto wa mtuhumiwa Selemani Shabani Nyalandu maarufu Hango. Watoto hao walizikwa wakiwa hai kwenye zizi la mifugo. Pia watuhumiwa walikiri kumuua Ramadhani Bakari Kilesa mwenye umri wa miaka 80 mkazi wa Porobanguma na kutupa mwili wake katika pori la akiba Swanga Swanga. Maiti yake ilipatikana Julai 25, lakini ilikuwa haijabainika kuwa aliuawa na mtuhumiwa hawa Hadi jana walipokiri kumuua na kueleza sehemu walipomtupa ili mwili wake uliwe na wanyamapori. Mimi ni Brian Hilary, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Hili ni tukio la kusikitisha na tunaendelea kufuatilia zaidi kuhusiana na update ambazo zinatolewa na jeshi la polisi.